Haya, welcome back to my YouTube channel, Mteule channel at Mary Mbarikiwa. Ninataka kufunza kwa ajili ya masturbation. Team Gulf, masturbation. Masturbation is a demonic spirit. Tukubaliane mimi na wewe. Masturbation is a demonic spirit. Na kitambo hii kitu uanze ama ukuwe na mazoea kwa ajili ya hii kitu, kuna vitu ulitizama ama ilikuja kwa ndoto na ikakuvaa na ukawa kwa addicted. Hii kitu nimeona imesumbua sana katika watu wa Gulf. Masturbation is a demonic spirit. Please, please, please. Kama utasikiliza hii sauti, just avoid. Anza kuavoid. Ni demonic. In fact, ni roho mbaya ya kutoka baharini. Ni roho mbaya ya kutoka baharini. Sijui kama huwa mnaona venye mtu wa masturbation anapofanya huwa ana behave aje. Is a roho ya nyoka ya baharini. Kwa hivyo siku ya leo nataka utambue ya kwamba masturbation ni demonic spirit ya snake. Na kama unafanya hiyo kitu, tafadhali mwambie tu Mungu akuondolee, akuondolee hiyo kitu itoke. Watu wanapenda kunyonga, please. Achaneni na kunyonga. Achaneni na kunyonga. Hiyo ni demonic spirit. Na hiyo kitu itakuaffect maisha yako yote. Kama wewe ni mwanamke, utakosa feelings za mwanaume. Na hata kama utakuwa nazo, hautaikaa kwa ndoa. Manake tayari ushapata mtu katika ulimwengu wa kiroho. Ukisikia tu unaanza tayari. Hiyo ni demonic spirit, my dear sister. Na kama wewe ni mwanaume, achana na hiyo kitu. Demonic spirit ya baharini. Bwana asifiwe. Wapendwa, tuachane na masturbation. Kumbuka shetani haji tu kwa kuharibu, anakuja kwa kuua, kuharibu na kuua, kuharibu na kuiba. Hii roho imetawala sana wasichana wa Gulf abroad, imetawala sana katika huu mji. Ninaomba yule yeyote yule ambaye ako na mazoea kunyonga na kumasturbate, siku ya leo unaposikiza hii sauti, uachane nayo. Ni roho mbaya, ni roho itakutesa maisha yako yote. Kitu ya kwanza itakuletea magonjwa, itakufanya hautaoa, wengine hautazaa, ama utakuwa unazaa watoto wakifa. Manake tayari katika ulimwengu wa kiroho uko na mtu, uko na mtu. Hii roho ni mbaya, hii roho ni mbaya sana, itakuaffect maisha yako yote. Tafadhali tuache hii roho, tuache kunyonga, tuache kumasturbate. Watu ambao mnanyonga mtandao, unapiga simu, unanyonga na mtu. Siku ya leo tafadhali, wakati utakaposikia hii sauti, tuache. Haujui yule mtu amebeba roho gani. Tunajikuta tumebeba manuksi, mambo maroho mengi mengi mengi. Maana yule mtu labda ako katika ulimwengu wa giza na anafanya hivyo, na hujui usiku pia atakutembelea katika ndoto. So mtakuwa mnafanya physically na pia mnafanya in another way. Unalala unaona unafanya mapenzi na mtu amekukujia kwa ndoto ama kwa usingizi. So naomba please tuachane na hii kitu. Hii kitu ina affect watu, inamaliza mandoa huku nje. Watu hawatakaa kwa ndoa.
Watu hawataoa, hawataolewa, watoto hawatazaliwa. Maanake it is a demonic spirit. Wakati utakutana na hii kitu, utakuwa unazaa watoto wanakufa, ama unabeba mimba inatoka. Na hauelewi ni nini kinafanya. Ni hii roho ilikuvamia, nikakutawala. Inakuwa sasa wakati unafanya hivyo unawabenefit wao. Maana kazi yao ni kuharibu na kuua na kuiba. Bwana asifiwe. Tuachane na masturbate. Pornographic. Tuachane na hizo mambo ya kuangalia pornographic. If you are single, please don't watch pornographic. If you are single, usiwatch hiyo kitu, ni mbaya. Inamaliza hii kitu imevamia ulimwengu mzima. Usiwatch pornographic please. Wakati utawatch and you are single, utafanya mwili kuchemka. Wakati mwili utachemka, what next? Hiyo ndio itakuchangia kujimasturbate na kuanza kunyonga. Please. Nyinyi mmekataa tu juzi LGBTQ. Ndio hizi zimeanza. Tuachane na hayo mambo. Maana Biblia inasema mwili wako ni hekalu ya Mungu. Wakati unafanya hayo mambo, unachafua hekalu la Mungu. Na utaulizwa maswali. Ulisikia kama mtu anasema? Ulisikia kama mtu anafunza? Ni kwa nini Mungu aliumba mke na mume? Aliumba na sababu. Na kama hauna, leave it. Na kama ulikuwa unafanya, please, ulikuwa hujajua. Na siku ya leo labda umesikia hii sauti na ukajua, achana na hiyo kitu. Mwambie tu Mungu akusamee na akaweze kukuosha na akutawale. The moment utamwambia Mungu aruhusu roho wake akutawale, hautaona mambo kama hayo. Lakini wakati shetani anakutawala, ndio unaona unajikuta kwa mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Tumwambie Mungu atutawale, tumwambie Mungu aachilie nafasi juu ya maisha yetu, juu ya roho zetu, juu ya mili zetu. Na yeye mwenyewe akuwe ni dereva ndani ya mili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu hata kama uko huko Gulf, mwambie Mungu niondolee hisia. Zitarudi wakati utarudi Kenya, wakati utakutana na mume wako. Haleluya. Wapendwa, wapendwa, tunaenda kuzimu kama hatujui. Kemea hiyo roho. Kama uko nayo, ikatae. Kama uko nayo, ikatae. Simama, mwambie Mungu, nisamee, nitakase, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ukiconfess, ukimwambia Mungu ninakataa hii roho ambayo ilikuja kuniangamiza. Na ukiwa na hiyo roho hakuna kitu utafanya. Utakuwa unapanga vitu zinaharibika. Utakuwa na hata ukipata mchumba, kwa mfano mnachumbiana, hautaolewa. Maana hiyo roho ishapita mbele. Inakuvalisha sura ya kinyanya, inakuvalisha sura ya kizee, miaka inaenda, ukipata mtu anakuacha tu, ukipata mchumba anakuacha tu, kwa ajili ya hiyo roho imesimama. Wakati wewe ni mwanamke, ukitafuta mwanaume anaona tu nyanya kizee. Unajiuliza, ni kwa nini siolewi? Kwa nini sipati mtu? Si kwa makosa yako, ni ile roho ilikuja ikakuvaa. Haiwezi ikakuruhusu ukapata mme, haiwezi ikakuruhusu ukapata mke. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mume anakuona anakuona mzee, wakati mke anakuona anakuona mzee, because ile roho ilikuvaa, roho ya shetani mbaya. Bwana asifiwe. Tubadilike, tubadilishe mili zetu, tuzitakase na tuombe ili tukaweze kufunguka, roho akaweze kututawala na kutuongoza kwa kila jambo. Mbarikiwe sana. Let us meet to the next episode. Bye bye.